Chama cha People Empowerment Party kimezindua rasmi wagombeaji wake katika kaunti ya Taita Taveta watakaokuwa wakiwania nyadhifa mbalimbali za kisiasa. Chama hicho pia kimetoa vyeti kwa wagombea hao wakiongozwa na mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho Stephen Mwakesi ambaye anagombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Taita Taveta.
Chama cha People's Empowerment Party hii leo kimeweza kuzindua wagombeaji wake 19 katika kaunti ya Taita Taveta ambao watakuwa wakipeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9 mwaka wa 2022. Na chama hicho kimeweza kutumia mkondo wa moja kwa moja ambapo hii leo kimeweza kutoa vyeti 19 kwa wagombeaji wake katika eneo hili la Taita Taveta, na wakiweza kuongozwa tu na mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho ambaye ni Stephen Mwakesi, ambaye pia ni mgombeaji wa kiti cha ugavana katika kaunti hii. Ameweza kuweka tu wazi kwamba chama hicho kimeweza kufuata kanuni zinazofaa za kijinsia, za usawa wa kijinsia kulingana tu na IEBC, na kuhakikisha kwamba tu wataweza kuwepo kwenye kinyang'anyiro cha nyadhifa tofauti tofauti katika kaunti hii ikiwemo ugavana, ubunge pamoja na uwakilishi wadi.
We have candidates all across the board. I think you already know that People's Empowerment Party has a sitting MP and a sitting MCA. So it is not new for us to win these seats. And we are now expanding our reach. After August 9th, 2022, People's Empowerment Party will be the party to watch. We will have candidates, we will have sitting MCAs, sitting MPs all across the country.
Tumefield candidates Kenya mzima, apart from few counts, but almost three quarter tumefield candidates, na tuko na sure, tuko 100% kwamba tunaenda kupata hii viti na tufaulu tuingie kwa county level mpaka kwa assembly ya Kenya.
Tunataka kuinua maisha ya wananchi wa Taita Taveta County. Nyote mko hapa mnakubali na sisi kwamba ule umaskini uko hapa Taita Taveta County umezidi sana. Ni lazima tupate viongozi wenye wako na maono, wenye wako tayari kubadilisha maisha ya mwananchi hapa Taita Taveta. Kitu nitaomba ma MCAs wa People's Empowerment Party, mkipata nafasi mwingie kwa hii county, tafadhalini endeni mtengeneze policies zenye zinaweza kusaidia mwananchi.
Kwa sasa chama hicho kina matumaini kwamba ifikie hapo ama baada ya uchaguzi wa tarehe 9 Agosti mwaka wa 2022 basi wataweza kupata nyadhifa tofauti tofauti ambayo itaweza kuchangia katika kuleta maendeleo katika jamii. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.